Bwana, habari za muda huo popote pale ulipo. Hii ni gumzo la leo. Kidogo kuna taarifa ambayo imeingia kwa nchi ya Kenya. Ni taarifa kidogo ya kushangaza kwa maana kwamba hata katika maeneo fulani kunakuwa na zile hali za sintofahamu. Sasa nikuchekeshe kidogo. Katika hali ya kushangaza, mbunge mmoja wa jimbo la Embakasi Mashariki nchini Kenya aliyefahamika kwa jina la Babu Owino amezua taharuki bungeni baada ya kuficha magongo ya kutembelea ya mbunge mwenzake anayeitwa kwa jina la David Sankok na kusababisha shughuli za bunge kusimama kwa muda. Wabunge hao walikuwa wamekusanyika katika majengo ya bunge kujadili mapendekezo ya mabadiliko yenye utata katika sheria ya vyama vya kisiasa, ambapo katikati ya kikao hicho Sankok alishtuka kwamba magongo yake hayaonekani pale ambapo alipokuwa ameyahifadhi magongo hayo. Naibu Spika Moses Cheboi alilazimika kusimamisha bunge kwa muda kikao hicho na kuanza msako wa kutafuta magongo ya mbunge aliyekuwa akiyatafuta magongo hayo. Yalitoweka, ambapo muda mfupi baadaye Owino alijitokeza wazi kukiri kuwa ni kweli amehusika kwa kuficha magongo hayo. Sasa lengo la yeye kuficha haya magongo, kauli yake anasema kwamba niliona bunge likiwa limezubaazubaa, hakuna kichekesho chochote, ndipo nikaamua kuyaficha haya magongo ya mbunge mwenzangu ili kuwafanya wabunge mfurahi kidogo, ili kidogo akasema to refresh mind. Kwa hiyo vituko kumbe hadi katika maeneo ya bunge. Lakini bunge nao pia lina sheria zake na kanuni zake. Baada ya kubainika kuwa ndiye mhalifu, mbunge huyo wa Embakasi Mashariki baadaye aliingizwa kuomba radhi bunge kwa hatua yake aliyoifanya. Lakini inasemekana kwamba mpaka kesho huenda ikachukuliwa hatua zaidi kwamba huyu mbunge makosa ambayo aliyoyafanya, huenda labda anaweza akapigwa faini, huenda labda hatasimamishwa kwenda kushughulikia katika shughuli za bunge. Hilo nalo pia bado halijafahamika. Kwa hiyo bwana, niseme tu kwamba kumbe vituko hivi si Tanzania tu, vituko hivi kumbe vipo hadi kwa wenzetu huko. Wabunge nao pia wanakuwa kama watoto. Mbunge huyu wa Embakasi Mashariki nchini Kenya akiweza kuficha magongo ya mwenzie. Sasa magongo, yeye ndiye ni mlemavu na magongo ndiyo miguu yake. Sasa yeye ameyaficha. Sababu ya kuyaficha amesema kwamba ili mradi tu awafurahishe wabunge wenzie, kwani wabunge walionekana kama vile wamezubaa, hakuna story yoyote ambayo ya kuweza kuwafanya wafurahi, kuwachekesha. Kwa hiyo lengo lake ni kuwachekesha tu wabunge, na kwa kuwa amefanikiwa, lakini kumbe taharuki ya bunge kwa kile ambacho walichokitazama na kile ambacho alichokiona kwamba ameenda kinyume na kanuni na sheria za hapo bungeni. Kwa hiyo habari hii kesho na pia itaendelea. Kwa hiyo kadri muda unazidi kuongezeka, na kama itakuwa inaendelea basi itakuwa wa kwanza kukuhabarisha nini ambacho kilichoendelea pale nchini Kenya katika bunge tukufu la pale nchini Kenya. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Ink Media TV. Usibonyeze, bonyeza alama kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata update mbalimbali zinazoingia kwenye simu yako. Subscribe YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Hii ilikuwa ni kibonzo saa siku hii ya leo. Hii ni Trending EX ya Ink Media.